Mbona unaondoka bila kuniachia hela ya kula?
We mwanamke, nisikize tena kwa umakini. Nimekuambia mimi sina hela. Hela ambayo nimeacha pale mezani ndio hiyo hiyo ambayo utakayotumia mchana kutwa. Alafu kingine, kila siku unielewi, kila nikizungumza hichi unielewi. Sasa utakula jeuri yako. Hiyo hiyo hela ndio utajua bajeti utakaoipanga mahitaji ya nyumbani. Nadhani sio umenielewa?
Sasa mume wangu, mbona unaongea kwa hasira?
Eti naongea kwa hasira. Hivi kila siku nizungumze kitu hicho hicho kimoja? Au kitu gani kipya ambacho unakiona yani ninachozungumza kila siku? Sinazungumza hicho hicho kitu cha zamani kila siku. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu. Sitaki kichwa changu kivuruge. Nadhani umenielewa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sitaki mjadala. Pumbavu.
Aha, Chidi Chidi.
Vipi jaji?
Kama kawaida nakuona umekuja au vipi?
Nimekuja ndugu yangu.
Karibu mwanangu.
Nyama.
Karibu hapa. Siku zetu za uraiani hapa, si unajua? Vipi lakini?
Ah, safi mdogo wangu. Vipi lakini kicheki mazingira yanasemaje?
Ah, kama kawaida, si kama ile issue tunaofanyaga zile.
Shukrani sana mdogo wangu. Nielekeze maana nimetoka nyumbani mkuku mkuku, nilivyoona simu yako nikasema huyu mdogo wangu pengine kuna issue nzuri ambayo nataka uniambie.
Fresh bwana, hapa mimi nimekuitia kazi. Bro Lamso hapa kanipigia simu hapa. Inabidi tukafanye kazi. Kwa hasa nikafikiria hapa ndugu wangu wa faida hapa Chidi, siwezi kumtupa rafiki yangu. Kwa hiyo inabidi hapa twenzetu pale kwa tajiri tukamsikiliza anasemaje, tuanze kazi.
Ame kwanza niseme kwanza nikupongeze, shukrani sana. Ujue haya maisha ni magumu sana.
Kabisa.
Tena magumu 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 mno. Sasa inapokuwa kama mdogo wangu ambaye unanijali kama hivi na kuhusu mambo yetu ya kazi kazi, kwanza najivunia kupata rafiki mwenye utu kama wewe.
Kabisa. Kabisa.
Mi niseme tu nashukuru kwa kuniita mdogo wangu, kwa mimi sina kipingamizi. Kwa mimi niseme tu mdogo wangu hilo halina shida.
Kabisa.
Kikubwa tuone sehemu ya kazi, tufanye kazi, maisha mengine yaendelee.
Poa basi kaka, twenzetu hapo kwa bosi hapo tukamsikiliza anasemaje, tuanze kazi.
Basi hilo halina shida mdogo wangu.
Poa, twenzetu. Vipi kaka?
Sasa tuende hayo mengine tuyaache nyuma ya pazia.
Poa, twenzetu.
Hey.
Mume wangu, unaamua kuniletea mwanamke ndani chumbani kwangu?
Hivi we mwanamke, kitu gani ambacho kigeni ambacho ukioni, yaani unachoona kama ni kigeni hapa? Eh? Wewe umeona nimekuja ndio naingia ndani. Wewe pressure yako iko wapi? Alafu siku zote kwanza hebu nenda, hebu choma ndani kwanza. Choma ndani utakuta huyu boya tayari kashatandika kule, tutajimwaya. Alafu kingine ambacho ukijui, we mwanamke kwanza hujui kujiongeza. Yaani siku zote katika watu niliokosea kuoa ni mimi. We mwanamke gani? Hujui kujishughulisha, gogo si gogo, gurudumu si gurudumu. Eh? Ndio maana Hata nilivyotaka kuoa kuna rafiki zangu alinipa ushauri wakaniambia, Chidi, usikurupuke. Hatimaye ndio alionikuta ndio haya. Sasa wewe utaendelea kula kwa macho. Is okay?
Mume wangu, mbona unaongea maneno makali hivyo?
Sikia, sina muda wa kupoteza. Umemwona mrembo tena kakupita mbali sana. Eh? Yaani mimi nimekosea tu kukuoa. Kwa hiyo mke wangu wewe usiwaze. Kwanza hata kukuita mke wangu nakupa cheo, sio mke wangu.
Mume wangu. Mume wangu.
Karibu mwanangu. Vipi utokako kukwema?
Yaani mama hata sijui yani. Nianzie wapi? Niishie wapi? Sielewi. Yaani mama nayoyapitia huko nyumbani, sijui kama kuna mtu anayopitia kama mimi nayopitia.
Ina maana ni mambo mazito sana, si ndio mwanangu?
Yaani mama huwezi amini, mume wangu kabisa anaingiza mwanamke ndani na mimi niko hapo hapo.
Unasemaje?
Yaani hata sielewi mama.
Hebu ngoja kwanza. Hivi yule kijana jinsi alivyokuwa mpole vile. Eh? Alafu uje uniambie maneno kama hayo. Mimi nakuelewaje hivi?
Hivi mama angekuwa hajafanya hayo, mimi ningekuja hapa? Usingeniona. Ila leo nifanyia si mama, ndio maana nimeamua nije kwako. Unipe ushauri, sielewi mama.
Tena naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kukuona tena unatoa mguu wako hapa unaenda kwa yule mwanaume. Yaani hivi ulivyokuja hapa ndo umekuja. Sitaki kukuona unaenda kule. Yule ni muuaji. Inawezekana kuingizie mwanamke ndani huku unamuona kwenye kitanda chako. Hizo ni dharau kubwa sana. Nitavumilia maneno ya majirani kwamba umerudi kwenu, lakini sio wewe urudi kule kwa yule mwanaume. Mwanzo na mwisho. Na huyo mwanaume nitamfuata huko kwake. Sijui umenielewa? Naomba uende ukaandae chakula ndani.
Yaani bora tulivyokutana na wewe sehemu hii. Yaani jinsi ninavyokuangalia na ulivyomfanyia dada yetu. Yaani hata sielewi yani hivi kweli jinsi ulivyokuja siku ya kwanza kwetu kumtaka dada yetu. Yaani hata sijatarajia kwa kweli niliyoyasikia sijatarajia kuyasikia. Wewe wa kumuingiza mwanamke ndani kwako kwa mkeo na wewe mwenyewe pia mnakoishi. Ni kweli unachomfanyia dadangu unamuingizia mwanamke ndani?
Sikia. Hivi nataka niwaulize kitu kimoja. Hivi hichi ndio kitu mlichonisimamishia au kuna mada nyingine zaidi ambayo mnataka kuniambia kuliko hii? Hivi mbona tunapenda maisha ya kufuatiliana?
Lakini shemeji, wewe ni shemeji yetu tu na utabaki kuwa shemeji yani. Yote hayo si hayatuhusu. Eh? Wewe tunajua ni shemeji yetu na yule ni dada yetu.
Sikilizeni sana niwaelekeze kitu kimoja. Nyinyi mtabaki kuwa mashemeji na mtazidi kuwa mashemeji. Ila mambo yangu mimi na mke wangu yanayoendelea sitaki mtu yoyote ayaingilie.